Kenya inaniruhusu kufanya hii kazi in section chapter 10 of the Kenya Constitution. Christian Pentecost Fellowship Revelation Church CPFRC, PO Box 7800 stroke 605 Uthiru, telephone number 0721825740. Christian Pentecost Fellowship Revelation Church rebranch on this date of 7 of June 2026. Christian Pentecostal Fellowship Revelation Church is a fellowship in Kenya under its founder and bishop of the fellowship, which is legally by under the government of Kenya in accordance with Section 10 of the Society Act, registration number 29193. By the power vested in me as the founder and bishop of the fellowship, I hereby commission Christian Pentecost Fellowship Revelation Church, Emaholia, Pastor Maurice Moto, to take charge of the branch. He is authorized to carry out all religious duties as per CPFRC Constitution with the support of the entire leadership. For the further information regard to the fellowship, kindly contact Bishop Joseph Alex Amateshe, number down there. First John 1 verse 7. First John 1 verse 7. Read First John 1 verse 7. First John 1 verse 7. That is my vision. First John 1.
Inasema hivi: Lakini tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, tutashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Yes. Us. But if we walk in the light as he is the light, we have a fellowship with one another. And the blood of Jesus, his son, purifies us from all sin. Today, any sin, dhambi yoyote ambayo ilihesabika, amen.
Amen.
Dhambi yoyote ambayo imehesabika. Huyu mama aliiba kuku ya mtu hapa, akasema sitakuja kanisani kwa sababu ni mwizi wa kuku. Huyu kijana alienda kuchimba shimo ya matanga, akakula kuku mzima. Yeah? Wakasema kama pastor amekula kuku ya ngokoyo bwina alile nje mkanisa tao. It is useless. The blood of Jesus imefanya nini? Damu ya Yesu iko kwa ajili ya hiyo. And without that there is no need of the blood of Jesus. So siku ya leo ikiwa utahesabu mabaya kwa pastor, huo mzigo ni wa nani? Ikiwa utahesabu lolote ambalo alifai kwa hili kanisa, huo mzigo ni wako. But from today, kila kitu imefanya nini? Patia dakika 2, dakika 1 tusome namna hiyo nipate kusali. Nipatie kalamu. Leo tarehe?
Tusimame. Kwa hivi sasa shika. Shika. Napeana hiki cheti cha kuhubiri Injili kwa kanisa la Mahoria kwa Pastor Mourice pamoja na mkewe, walinde ili zizi, walitumikie kiroho, wasikize washirika nao washirika wawasikize, wanyenyekee naye Bwana awainue, waitishe msaada kwa Bwana naye Bwana awajibu. Amen. Baba, nawachilia nguvu zako na uwezo na ushindi.
Yes.
Hii ni karatasi napeana kwa ajili ya serikali, nikitambua ya kwamba Roho Mtakatifu uko ndani yao, unaenda kufanya kazi jinsi ulivyokuwa ukifanya, na unaenda kuwaimarisha kwa ufalme wako.
Bwana. Yes. Bwana. Bwana.
Utukufu wako Roho Mtakatifu unaenda kutangulia.
Bwana.
Hakuna Bwana atakayeandika iliyokuwa ya kale, yale yamefuta, tumeandika mapya.
Bwana.
Tumeandika Baba ile yenye kibali, nikivunja kila misingi michafu Yesu akapata kuitoa. Kila mamlaka ambayo mikono iliguza ikawa inafunga na pingamizi, Yesu akapata kuvitoa. Bwana Yesu bariki, takaza neema nikapate kutosha. Asante kwa mkono wako.
Asante.